Kama si mali, tusingekuwa katika msikiti mzuri namna kama hii, tukawa tunamwabudu Allah. Hii yote ni mali. Shekhe letu hapa tumetajiwa jambo lake linahuzunisha, lakini mabwana, linahitaji nini? Linahitaji mali. Kwa hiyo anayekataa mali mwongo, kwa sababu dini hii inaweza ikaenda bila ya mali, lakini dini yenyewe inahitaji mali. Hakuna dola, hakuna uchumi ulijengwa bila ya mali na ilmu. Kwa hiyo ukipata mali, mshukuru Allah akupe uitumie katika njia za kheri. Sasa njia sita tukizifanya, insha Allah tutapata mali, na tukiipata mali tutapata pepo pia kwa urahisi. So miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajikinga navyo kwa Allah, alikuwa anajikinga na ufukara. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr wal-kufr, kwa sababu ufukara unamtia mtu ukafiri sasa hivi. Waweza ukamkuta mtu anatoa nasaha nzuri mimbar, alafu akitoka hapo anaenda kubeti. Namkuta shekhe kama mie, unamkuta kasino, anaenda kutafuta mali. Yote yalomtoa msikitini na hutuba zote zile ni nini? Njaa. Wanawake wazuri wamejistiri, mara anaenda guest house kufanya machafu. Yote yalompelekea hapo sababu ya njaa. Na ndio maana Qur'ani nzima hakuna hata pahala Allah kawaahidi Waislamu kuwapa njaa na ufukara. Hapana, ila shetani ndo ahadi zake. Maajabu sasa, Mwenyezi Mungu anatuahidi mazuri, yule anayetuahidi mazuri hatumwamini, yule anayetuahidi mabaya Ibilisi tumemfuata kwa njia za spidi kabisa.